Mtu unafikiri kuna mbwai ya aina gani? Mbele yangu mimi ndo kiongozi unajua. Mimi naendesha gurudumu, wauni wote wananisikiliza mimi, wewe. Kauli moja, kauli moja. Si unajua? Na ile mitaa ya bishi kufa hakuna kiongozi mwingine yoyote zaidi yangu mimi. Kwa pale amani na upendo. Watu wote wale wana keep respect. Na maana dakika za mwisho hata mimi kukiwa na session nini omboe. Hakuna masosi, hakuna nini, mimi wauni wananiingia alafu kila kitu kinaenda sawa. Vipi bwana? Mbona unauliza?
Hamna. Mimi nimekuuliza. Alafu wewe na mzee wa msumari, kwani kuna jambo lolote ambalo limetokea la tofauti?
Unajua anashindwa kuelewa mpaka unamuulizia wewe mzee wa msumari, yani kuna session ya aina gani? Kwa sababu dakika za mwisho unajua huyo mtu mimi nimemkataa. Na kama kuna mbwai ya aina yoyote ile ameifanya kwako wewe, niambie tu mama, mimi namaliza biashara. Kwa sababu mimi ndo kontawa mitaa hii hapa, wote watu wanakodoa. Alafu dakika za mwisho mimi tukio kubwa nishawahi kulifanya, mimi nimedaka paka. Wewe uelewi hizo pigo, lakini mitaani watu wanakodoa. Huwezi amini mimi wakati nakuja napita hapo mitaa ya kati watu wameficha mbuzi ndani. Sasa wewe usitake mimi nionyeshe ugwai imani, unajua kila mtaa nini ile ikawazeshe. Kwa kama kuna mtu anasumbua, kama kuna mtu analeta mapepe ya aina yoyote, wewe niambie, mimi ndio Ting Sing Sagwai Manenga Exaba. Ama patizanska ama kuntezika. Wewe mimi sichekeshi mwana. Nyuma kama mbele ile kibambani baridi barafu mimi nasafisha. Sio unajua. Kuna session yoyote niambie.
Hamna, nilikuwa nauliza tu.
Kama hamna mbwai ya aina yoyote basi. Unajua hapa yenyewe nimetoka maskani hapo nimekula vitu kibao. Yaani hapa yenyewe matinga usikuelewe. Kwa mimi ngoja niingie ndichi nini mimi nikapumzika, alafu dakika za mwisho tutasomana au vipi?
Jamani, si unaona kwanza ndio unapumzika.
Kuoga kitu gani babu wewe? Wewe ushawahi kusikia mtu kafa kwa sababu hajaoga? Lazima uoge.
Niumie, kumbe we ganda la ndizi. Oh.
Akadanganywa na watu wanaopaka mkongo. Ona na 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 na. Unu.
Hey, hey. Yana, leo niko hapa. Sasa sikilize, mamako yupo hapo.
Hapana, mama ameenda huko na mavikoba.
Umeona sasa? Yaani hela ya vikoba mnayo, lakini hela ya kunilipa mimi hamna, si ndio? We naongea na wewe ujue mi sina nini, sina. Haleluya. Wewe sasa sikilize, msikilize kwa uzuri. Mimi lile duka lile, wafilisiji wakubwa ni nyinyi. Yaani nyie ndo mnakuja kukopa kila siku, na nyie ndo mnadai madeni kibwena ninavyokuambia. Kwa nini nyie mnataka mimi mnirudishe nyuma eh? Mpaka nikumbuke enzi zangu za usindibadibaharia nirudi baharini tena eh? Unajua mi ni muha, sipendi mambo mengi, umenielewa? Nimeacha vya bukubuku vile, natoa kitu cha shilingi 10,000 nauza, nakopesha 20,000, napitia buku kila siku, lakini nikasema basi mfungue kijiduka pale, muwe mnakuja wenyewe. He, kuja wenyewe tena mnaleta dhuluma, ndo yale yale ya bukubuku. Haya, sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ila wewe usije kaniangalia mimi kiuoga uoga kanichukulia mimi kama laini wa kutomaswa vile. Mimi muha, mimi ndo ninavyokuambia, mimi muha original. Yaani mimi ni muha ambaye nimezaliwa ndani ndani Manyema Manyema huko. Sasa nisikilize vizuri. Kati ya wewe na mama yako, sitaki mtu yoyote aje pale dukani kwangu kuja kutiatia huruma. Mimi nachotaka hela yangu.
Hapana, hapana Muha. Yaani unajua ndo nimekwambia hivi, mama akitoka ni mavikoba huko anakuja na hela, anakuletea hela yako yote. Unaona? Sisi ni binadamu tusaidiane tu. Unaelewa?
Wewe usijitetee wewe, wajitetea nini sasa? Yaani nyinyi mko tayari kukopa tu kulipa. Oh! Muone vile majambazi wakubwa nyinyi. Sasa nisikilize, leo nimekuja kama Yesu, ila siku nyingine nikija nakuja kama Pilato. Chapeni balabala. Sintolee macho, haki yangu natumia haki yangu, natafuta hela mimi kwa jasho. Wewe buluguja we.
Neno linyanda letena masara. Ona na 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 na.
Da, yaani binadamu bwana, binadamu wabaya sana. Yaani leo wameharibu kabisa siku yangu, yaani muda wote misumari, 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 yaani wananiharibia kabisa siku yani. Da, nimeona kama kile kidada rafiki yangu, kijitu kenyewe kibaya, kidogodogo, kifupi, eti mzaa msumari anamtaka. Mimi mzaa msumari kweli kabisa, mwanaume wangu mimi amtaka mtu kama yule? Yaani hawajui mimi msumari anigongeleaje misumari, yaani hawajui misumari mimi nampendea nini, ndio maana anaongea maneno kama haya.
Emi, mbona uko hivyo? Tazama, unavuta misigara, unavaa nguo za uchi. Kwa nini Emi? Si afadhali ungeungana na mimi tukaelekea kanisani? Kanisani kuna mambo mengi ya kujifunza masuala ya imani. Sasa hapo naona Emi wewe ulishapotea.
Baba, mbona maneno mengi? Muda wote unaongea unaongea unaongea, nimekusikia baba. Usitaki kunipa dhambi kama kanisani tena mwenyewe kwa muda wangu. Naona muda mrefu nakusikiza unaongea unaongea sana bwana. Nenda bwana, usinilazimishe kwenda kanisani bwana. Nini bwana? Nikipata muda nitakuja kwa muda wangu. Umevuruga wewe.
Hapana Emi, kwa muda kama huu wewe nilitegemea nikakukuta katika hali ya maombi au ukimwomba Mungu, lakini sasa angalia, unavuta mibangi, unavaa nguo za aibu. Hivi unategemea kwamba utamfundisha nini mwanao? Tena maneno ya Mungu anasema katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 nasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Ni hayo tu Emi, haujachelewa. Ni afadhali ungeungana na mimi kwenda kanisani.
Nenda bwana.
Ee Mungu, wasamehe hawa, hawajui walitendalo. Asante Emi.
Bwana awe nako.
Unalingia uzuri wa sura,
Kondo, kama nilivyokuambia kaka yangu, mimi sijawahi kuenjoy kwenye mahusiano. Mahusiano ni yananitesa. Huyo mwanaume ni ananipiga, yaani hajawahi kunipa raha yoyote. Ndugu zake wenyewe ni hawanipendi, yaani hata sielewi. Mama, nahitaji unisaidie.
Unajua huna sababu ya kuendelea kujilaumu kwa sababu mapenzi ni safari ya kujifunza, yaani inaweza kusema ni darasa. Unajua umri wako huu na maumivu unayoyapitia haya sio sawa. Hupaswi kuubebesha moyo wako mambo mazito kama haya, hususan stress za mapenzi. Cha kukushauri, usimpe nafasi tena, kwa maana kuna mtu ambaye anakusubiria, ambaye atakuthamini, atakupenda, atajali kila tone la upendo ambalo utakuwa nalo wewe. Kwa hiyo sikwambii kwamba ukate tamaa kwenye kupenda, yaani kiufupi ni kutuliza akili. Narudia tena, kwenye umri wako huo, wewe bado ni binti mdogo sana. Kwa hiyo usiharakie mapenzi, mtu anayekupenda atajileta mwenyewe. Sijui unanielewa eh?
Basi sawa, asante kwa ushauri wako. Yaani napenda ushauri wako kwa sababu huwa unanipa ushauri mzuri. Basi sawa, mimi naweza nikaenda.
Ya, unaweza kwenda, lakini pindi utakapopata tatizo la aina yoyote, kama kawa.
Mwaka samahani, wewe ni mwanasaikolojia
Ya, ni kazi yangu of course.
ya, nimekupata hapa, nimekusikia unavyoongea, ndio maana hadi nimesimama. Kuna issue mimi nataka unisaidie. Wewe si una uwezo wa kuisoma saikolojia ya mwanamke na ukaijua ilivyo
Ya, kiufupi mimi sitakage tu maneno mengi, ni vitendo tu.
kabisa?
Ya,
Sasa una uwezo kabisa yani ukamtongoza demo akakuelewa kwamba ukishamongea naye unajua kabisa huyu madhaifu yake nini, uongee naye nini, anakukubalia
dakika 5 nyingi.
kabisa. Sasa mimi kuna kitu nataka kufanya, kuna kazi nataka unisaidie, mimi nakulipa fresh kabisa.
Hapa vile hivi, kwa nini watu viwembe hawanunui viwembe jamani? Watu viwembe hawanunui au hawa hawanyoi jamani. Hapa Ila duka kama lapotea hili. Yaani duka kama la dolola kweli, yani ninavyokuambia mimi. Yaani hapa makenchi kenchi mengine yamekaa tulivu. Jamani.
Muha huyo.
Eh.
Habari yako?
Ah, salama Bikulu huyo.
Hayo majina yako. Naomba nisaidie majani ya chai.
Ah, majani.
Alafu nilikuwa nataka na maji ya baridi ya 500, nitapata?
Ah, vile maji mimi ya moto si umesema? Maji ya moto mimi sina. Mimi na maji ya baridi nakwambia unakunywa mpaka kolomelo ili hapa linalia kwa kwa nayo.
Ah, una maneno wewe. Nipe mimi hayo majani. Mimi maji ya baridi sinywaji.
Alafu hizo nyanya umeona? Hizo nyanya zimekuja na ndege ninavyokuambia from Dubai hizo.
Nilijua tu wewe unapenda sifa wewe.
Nyanya za nawili za melemeta hivi. Si unaona hata ile embe?
Sasa ili embe la nini?
Ile embe Tanzania alipo ile.
Ah.
Ile linapatikana Dubai sehemu moja inaitwa Mombasa ninavyokuambia.
Eh?
Ah, tena siki nani bi nani?
Haya bye.
Bikuru njoo, Bikuru njoo.
Jina umelipa mwenyewe, alafu kulitaja unashindwa. Haya niambie.
Afu Bikulu wewe, sikia Bikuru, mimi na jambo unajua mwenzio. Ehe, hilo jambo mimi lankeleketa hapa unavyoniona. Yaani natamani hata nichomoke kwa hapa nije kwa huko, umeona? Mimi kuna wapangaji wako wale wanaishi pale kwenye nyumba yako pale, wale wapangaji wale.
Wapangaji wangu wapi? Sababu na wapangaji wengi pale.
Si kuna mpangaji mmoja yuko na mwanae mmoja anavaa kikofia hivi.
Ah, yule mwanae anavaa micheni.
Bikulu nakwambia wale na wadai zaidi ya 8,000. Na dukani hapa ni shida kuja, hela yangu yenyewe yantoa roho mimi ninavyokuambia wewe.
Pole. Yule mama yule na mwanao mwakopesha.
Walikuja hapa wakadai bwana, si tuna shida hivi na hivi, nakwambia atia huruma, jicho la binuka hivi kama ataka kufa. Nikaona mtu anifie hapa, mimi nikapata dhambi nikaenda motoni, nikamkopesha mimi. Ila sasa kila nikitaka kupata hela yangu inakuwa kama vile nimekopesha serikali, mwishoni nashushiwa mabomu sasa.
Hey, yaani ungelijua kwamba mimi sekeseke lililonikuta. Mama na yule mwanao walijua kunichamba mimi. Kunichamba kisa kodi yangu. Wewe umeenda kujichanganya kwenda kuwakopesha. Haya, nenda kawadai. Maana mwenyewe nawadai kodi yangu, nimewadai na nimewafika, wamenifika hapa. Sio muda nawafukuza ndugu.
Bikulu, usiwafukuze kwanza wewe mpaka wanilipe mimi deni langu alafu uwafukuze.
Hey. Deni lako wewe na nyumba yangu mimi vinahusiana nini? Ndugu, mimi nawafukuza na kwa heri.
Bikulu, tumia wewe Uislamu Bikulu. Astaghfirullah lazimu, mimi hela yangu ndo yapotea hivi wima wima na kiduka chaporomoka. Yesu Kristo, Jesus.
Pia niwaambie hivi, yaani sitaki mjadala. Ninachotaka mimi pesa yangu. Yule alikuja mlinichamba, yaani tena ulinichamba wewe mama utakuwa na haya pamoja na mwanao, mlinivua nguo, mlinijazia hadi watu. Sasa kwa taarifa yenu, leo ndo nimefika na pesa yangu naitaka. Na kama hamna pesa, kesho ninakuja. Yesu, mnachukulia nyumba za watu masiara, eh? Sina ushoga na mtu kwenye pesa. Na kwa taarifa yenu, kesho nikifika hapa
Hamjatoka, mtanijua mimi ni nani. Siku ile mmenichamba sana mama na mwanae. Sina ushoga na mtu kwenye pesa. Sawa? Na eti umenielewa na mnanisikia vizuri huko ndani. Tena mnikome.
Mwanangu, leo hii balaa. Inavyoonekana huyu alitupania.
Kile kichambo msutu kile cha siku ile ndio hiki kaja kukifanya na yeye. Sasa mwanangu, tunafanyaje? Na sisi hatuna hela hata kidogo.
Sasa mama, si shemeji alikupa kabisa hela wewe.
Zile hela ulizomtumia shemeji yako ziliisha. Mimi nakausha damu. Na mikopo kibao, sio kampuni moja mwanangu ninapokuambia. Sawa, na bado nina vikoba. Sijaenda kutunzana kwa unavyojua mamako heka heka, sitaki kushindwa hili jiji nataka nilibebe mimi kwa sababu najulikana mimi ndio mama Marekani. Kwa hiyo hili jiji nataka nibebe mgongoni mimi, kila mtu anijue mimi mama Marekani kweli. Kwa hiyo mimi nikiwa na hela mwanangu haikai. Wewe tujue tu tunafanyaje hapa tupate kodi ya watu. Kuhusu hela ya shemeji yako iliisha.
Sasa hapo mama, tumpigie shemeji au blaza Marekani.
Hapo umeongea, hebu naomba simu. Na kumbe tu simu yangu ilikuwa nayo wewe. Kwamba unipe ya kwako, umenipa ya kwako. Mwanangu, sina salio. Hebu leta tupige kwenye simu yako.
Ah, simu yangu mimi mwenyewe inadaiwa.
Imefungiwa. Sasa basi ngoja nikaangalie ndani. Labda naweza kupata chochote kwenye vipochipochi vyangu mule. Nimechoka. Hamna hata mia. Yaani kwamba mpaka nasikia joto, yani nimechoka mimi.
Sasa mama,
Mbona kuna kafundo aka?
tukuta 200.
Hata kama 200 lakini si hela, mbona nimekosa hata 200? Mwanangu, jungu kuu halikosi ukoko.
Kwa hapo mama nikanunue vocha mtandao gani?
Airtel mwanangu.
Airtel.
Tukishampigia tumemaliza kila kitu.
Vipi bobu? Mbona kama hivyo mwanetu? Kama kaa. Baridi mchai nini mwanangu? Mbona unatembea hivi kichwa chini unasoma sheria?
Naingia magetoni hapo naenda kudozi kidogo.
Sasa sikiliza, kama unaenda mtaani hiyo ndo nzuri. Nimepita mtaani nimeona dharau huko, unajua sijafagilia mwenyewe nimeshinda kuingilia kati kutokana na sota langu. Sasa hivi ninavyoongea na yeye kuna mshamba kaja kavaa kama chula, aingia ndani kule kwa shemu. Naona kabisa namgongea pale anamuita. Hapo nilikuwa nakufuata wewe maskani nikupange kama vipi juu tunafanyaje ule mshamba tu hapo zile dharau. Wewe mwanangu asije kuwa na magonjwa ambayo haeleweki mwanangu. Sije nikakuzika na kilo 2.
Nenda kuniambia umepita mtaani kwangu sasa hivi umemkuta mchizi amevaa kama mtoto wa kike upo na mwanamke wangu au
Sasa hivi naongea na wewe yani sasa hivi. Poa, kala kijola, kala na mtandio anakuja na nyapia nyapia. Si unajua mimi nataka nipite pale nikuangalia mwanangu upo au haupo. Namwangalia namkuta ule mshamba vipi? Tutakuja hapa na kutafuta wewe, sasa ngajua kabisa wewe pale haupo. Na nakuja ngajua kabisa uko maskani.
baridi.
Yep. Hii mbona nashinda hii? Hii nashinda ugenini, nashinda, yani nashinda home and away.
Wewe Muha.
Yeah! Yuko wapi yule? Ah.
Kumbe naona jua mankumi wewe. Wewe ni mwamba kumbe.
Karibu.
Hebu nigeri vocha la chero hapo.
Wewe kapate vocha basi hela na kugei na wewe naye. Acha mambo basi ya kishamba na wewe basi. Hi. Wewe lipe vocha basi. Ah, sasa ndo mambo hayo sasa.
Vile vile nakuletea vocha vile. Ni mama lako nalidai mahela tele tele ninavyokuambia wewe.
Acha mambo mengi. Fanya haraka mteja mfalme.
Mteja ni mfalume, mfalume, mfalume. Na nimeleta mandizi ninavyokuambia, mandizi haya hapa, mandizi ya kutoka wapi sijui, ndizi limesimama kubwa kubwa 250.
Hela nako sijui na kenyewe kameenda wapi sasa. Yenyewe. Tuli. Ya basi unalipwa.
Si ndo nasubiria mi tena hapo.
Ndio basi.
Au mkono umechoka, subiri niweke kwa chini hivi. Au ungeangalia huo mfuko wa nyuma, kuna tundu, labda hela itakuwa imeingia kwenye hilo tundu.
Sasa muha. Acha kwanza nikimbiza aka kavocha alafu nitakuletea hela yako. Sasa unaona hapa kahela nimekadondosha huko.
We mimi yani wewe unaleta pigo mpya, si ndio? Sikiliza nikwambie. Mimi hayo maujanja unaotaka kuleta mimi nayajua. Umenielewa? Alafu mimi ni muhuni kweli kweli ninavyokuelekeza. Yaani wewe na mama yako mmenitia gundu mimi mpaka nakosa vitoto vya 2000 jinsi vilivyonawili kudadeki. Sasa sikilize. Yaani wewe kama umekuja kwa tekniki hiyo, nigee vocha yangu. Tia vocha wewe. Vocha za panda bei hizi nakwambia twazifuata mbali kweli kweli. Shida, wewe unataka uje ukope hadi vocha. Ukaongea na wanawake zako, mimi nipate laana kwa Mwenyezi Mungu. Mwana haramu sefaidi mpaka siku ya kalamu kudadadeki wewe. Sasa sikilize. Nisikilize kwa makini. Sitaki mimi nije nikuone hapa dukani. Nitakuitia kelele ya mwizi, watu watakupiga bila huruma wewe, wafa wewe, wachomwa na moto kwa upumbavu wako usiokuwa na adabu. Kwanza nilipe na usingizi wangu ulioniadibia.
Ndo mambo ya kuongea tu tukata.
Kwenda bwana, matapeli nyinyi, mimi sina wadai nyinyi. Maskini wakubwa mna fadhila nyinyi.
Sasa ndo mpaka ongee mpaka
Wewe hauna wewe nini bwana wewe, kwenda wewe. Vile vile mwaja hapa waja kukopa kidesign hiyo. Hizo kodi si tunazifahamu wewe. Kodi za kishamba hizo.
sawa basi. Sawa aishe sasa ndo mpaka ongee.
Ndo ukate wimbi utembee.
Na no maana nikija kwa star wewe.
Sita ya nyoko wewe.
Wewe
Sita wewe.
sawa haina shida. Wewe.
Nenda huko wewe, wanuka mvumbasha wewe. Kazi kukopa tu. Kulipa mwana haramu wewe. Yaani watu kama nyinyi mimi nawanyoosha. Yaani njoo hapa na hela yako we, lipa, chukua bidhaa, kata mawimbi, sepa. Unajifanya unakopa, alafu kulipa utaki wewe. Urafiki huo sina mimi. Umenitia hasira wewe mpaka mimi nakula na msingi wa ndizi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Ha? Kumbe wa kiume? Eh, karibu. Aya, unasemaje? Jamani.
Nimekuja hivi kwa sababu moja, kama unavyojua mwanaume wako ni mkali. Nimetumia njia hii, maana pasipo kutumia hii njia nisingeweza kufika hapa.
Lakini kiufupi mada iliyonileta hapa ni kwamba mimi nimetokea kukuelewa sana. Nilikuwa nashindwa tu nawezaje kufika hapa ili niweze kupata kuongea na wewe hata kwa dakika 5 tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana.
Hivi kaka, hivi umetumwa au kitu gani? Eh? Yaani mimi hata sielewi jamani. Yaani kila siku kwangu mimi nakuwa mbaya, kila siku kwangu nakuwa mbaya. Kwa nini mnanifanyia hivyo jamani? Hivi unajua mimi kama nampenda mume wangu? Mimi nampenda sana mume wangu. Yaani mtu anapokuja kwa mimi kama mimi nakuwa sielewi. Afu ona hata mavazi uliovaa. Kweli jamani? Hata kama mtu unatongoza ndo unatongoza kama hivyo kweli jamani? Hapana, mimi sitaki.
Unajua kuna siri nyingi katika hii dunia. Kuna siri ya bahari, kuna siri ya anga, lakini kuna siri moja hiyo ni kubwa kuliko, ambayo ni siri ya moyo. Mimi nimekupenda sana.
Niumie, kumbe we ganda la ndizi.